Huu ni mwezi wa upendo na kila mtu ni mshindi wa tatu mzuka. Milioni 1 kwa ajili yako.
Lakini sio tu kuheshimu alama za chama chetu, bali pia kuheshimu alama za vyama vingine. Hatutarajii katika chama mwanachama yeyote wa CCM kuchoma bendera ya chama kingine, kubeza alama ya chama chochote, kwa sababu vyama vyote vipo kisheria. Tunatakiwa kuonyesha mfano. Kama mnafuatilia siasa za nchi hii, kuna watu wanajiita wafuasi wa vyama fulani, wameanza kuchoma bendera za vyama vingine. Ni kosa tena la jinai. Wanaparamia majumba ya vyama vingine na kuyapaka rangi ya vyama vyao. CCM tusifanye hivyo. Lakini pia CCM tuziagize serikali zetu kusimamia sheria. Tusiruhusu uholela au uhuni katika siasa za nchi zetu. Matarajio yangu ni kwamba upuuzi huo utakoma mara moja. Sio tu tuna wajibu wa kulinda alama za taifa kama chama tawala, tuna wajibu wa kuisimamia serikali kulinda alama za vyama vyote ambavyo vimesajiliwa kisheria. Tuna wajibu wa kuvipa ulinzi vyama vyote vilivyosajiliwa kisheria. Lakini tuna wajibu wa kuwa mfano bora katika kuendesha siasa zetu kwa misingi ya kidemokrasia. Hili nimelikopa kutoka kwenye hotuba ya Mzee Job Lusinde. Kama tunapendeza sisi, wanachama wa vyama vingine wakipendeza tusikereke, kwa sababu siasa sio ugomvi. Kama tunaimba sisi nyimbo za kusifu chama chetu na viongozi wetu, kusifu nchi yetu, tusione nongwa vyama vingine kufanya hivyo, ingawaje vinafanya havifanyi hivyo, lakini vina jukumu nalo pia kujisifu na kusifu nchi, kwa sababu nchi hii ni nchi yetu sote. Sasa uchaguzi msimu wake unaelekea kuanza, na uchaguzi wa mwaka huu na mwaka kesho ni uchaguzi wa kwanza chini ya uongozi wa Dr. John Pombe Magufuli. Matarajio yetu ni kwamba kama alivyosimamia nidhamu ndani ya chama chetu na ndani ya serikali, atafanya hivyo kuhakikisha uchaguzi wote wa serikali za mitaa na uchaguzi wa mwaka ujao unafanyika kwa amani na nidhamu ya hali ya juu. Na mimi kama mtendaji mkuu wa chama na ahidi mbele ya umma, wanachama wetu wataendesha kampeni kwa namna ya ustaarabu. Tutafanya siasa kwa kuvumiliana, kuheshimiana na kufuata sheria. Kwa wanaojiandaa kufanya chokochoko, wanaoota balaa liangukie nchi hii, washindwe na walegee. Kama pua zenu zinafanya kazi vizuri kama ya kwangu, mnaweza mkanusa harufu ya upuuzi katika baadhi ya vyama vya siasa. CCM iko imara na serikali zake zote mbili ziko imara. Nasema hayo kwa kujiamini Kwamba nchi hii ni lazima itawalike na shughuli za maendeleo ya nchi hii na watu wake lazima zifanyike kwa kuzingatia misingi ya haki na usawa. Anayetaka kufanya majaribio afanye tuone. Siyasemi haya kwa sababu tu ya harufu ninayoisikia kwenye pua yangu. Nayasema haya kwa sababu ndiyo ahadi ya chama chetu kwa umma katika kipindi ambacho tumepewa dhamana. Tumeahidi kwamba katika uongozi wetu, serikali ya Zanzibar na serikali ya Muungano, tutapambana na maovu yote, lakini zaidi tutakuwa wabunifu kutafuta njia za kupunguza umaskini, kuongeza ajira hasa kwa vijana, kukomesha rushwa na ufisadi na kulinda usalama na amani ya nchi yetu. Ahadi hiyo tuliitoa na tukakabidhiwa dhamana. Na kazi hii tumeianza vizuri miaka mitatu iliyopita, na nina uhakika tumejipanga kuimaliza vizuri ifikapo mwaka kesho. Kwa hiyo mkakati huu wa kukomaza demokrasia mashinani unapaswa kuenea nchi nzima, na walezi wote wa mikoa ambao ni wajumbe wa kamati kuu ya halmashauri kuu ya taifa wanaendelea kufanya kazi hiyo, na itabidi watoe taarifa katika vikao vikuu vya chama, na tutapimana nani anafanya vizuri na nani hafanyi vizuri. Kwa hiyo nyinyi mmezindua mpango wenu huu na mkakati wenu huu katika wakati mwafaka, na mimi nawatarajia, ninavyowajua nyie, mnaweza mkawa miongoni mwa mikoa itakayofanya vizuri. Uwezo huo mnao. Mimi mwenyewe ni mkazi wa Dodoma. Waziri Mkuu mstaafu Mzee Pinda ambaye ni mjumbe wa kamati kuu, mkazi wa Dodoma. Makamu mwenyekiti Tanzania Bara, mkazi wa Dodoma. Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ameshahamishia serikali nzima Dodoma. Spika wa bunge letu, spika wa viwango, mkali kuliko pilipili kwa waovu, ni mkazi wa Dodoma. Kwa nini mshindwe? Na waahidi kuwaunga mkono kwa nguvu zangu zote, kwa sababu Dodoma ni ngome kuu ya Chama cha Mapinduzi. Lakini hata katika eneo la vijana, Dodoma mna bahati ya kuwa na vijana wasomi ambao ni makada wa CCM. Chuo kikuu cha umma kikubwa kuliko vyote kiko Dodoma, na vyuo vingine katika maeneo mbalimbali. Kwa hiyo mmeanza vizuri na msifikirie kushindwa.
Betika ni gazeti jipya linalotamba kwenye mitako habari kemkem zinazohusu shuhuda za watu waliobashiri na kushinda mamilioni kwenye michezo ya betting na loto, misimamo ya ligi mbalimbali, sukuma ndani, odds za kutandika mkeka, sukuma ndani, chambuzi za mechi za weekend ili ubashiri kwa uhakika. Tunasukuma ndani ubashiri toka kwa wataalamu wa soka la kimataifa, sukuma ndani, taarifa zote juu ya michezo ya kubahatisha, sukuma yote ndani, Ya Betika. Namba za makampuni mbalimbali za michezo ya kubashiri pamoja na mawasiliano yao ya mitandao ya kijamii hapa utazipata. Pia utapozwa na hadithi kali kutoka kwa magwiji wa simulizi Bongo. Gazeti la Betika lipo mtaani kila Jumatano. Makampuni mbalimbali mnakaribishwa kutangaza nasi ili biashara yako iweze kufahamika. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0714496410 au 0755826488.
4 5 6 4.
Gazeti la Betika haliuzwi, ni bure kabisa.
Ni usa.
Usikose nakala yako kila Jumatano.
No.
Betika ni tatizo jipya mtaani.